Mimi sikuambia mama yangu mahali atanizaa. Mimi nimejipata Nakuru. So sisi maneno ya verification hatutaki kusikia. Kama birth certificate, kama Kenya kuna birth certificate mbili, si ni moja? Hakuna birth certificate ya Uganda. So birth certificate ya mtu ya Kericho, ya mtu ya Mombasa, ya mtu ya Nakuru ni same. Sisi hatutaki kusikia maneno ya verification. Kuna nafasi moja, kuna imamu wa Naivasha saa zote ananikumbusha. Kuna mochari pia iko Naivasha na hakuna Muislamu ambayo anasaidia wale maiti yetu ikiletwa pale. Na nyinyi mnajua Naivasha it's a highway. Na anytime accident ikifanyika hapo, mwili ya Muislamu inapelekwa Naivasha hospital. So tafadhali mkitupatia mtu mwingine hapo akae kwa hospitali, sisi tutashukuru. Bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Waislamu. Thank you so much my brother Fadhili, ndugu yangu mkubwa, na Your Excellency the Deputy Governor, Waziri, my colleague, wafanyabiashara, maimam, watu wa Nakuru wote, assalamu alaikum tena. Vile mmesikia ndugu yangu mkubwa amesema, mimi najulikana kwa kuunganisha mawaya huko chini chini, ndio maana wananiita mkarabati. Na nataka niwakumbusha kwamba mimi Fadhili wakati alikuwa anataka kiti ya majority whip, mimi ndo nilikuwa campaigner wake mkubwa katika bunge, na hao watu watawaambia, si ni kweli? So na pale kwa bunge tena mimi ni chairman ya security na yeye ni member wangu wa committee. Na tena wakati mimi nilikuwa nataka chairman, yeye ndo alikuwa anapanga mawaya waya huko chini na akahakikisha kwamba nimekuwa chairman. So tunafanya kazi vizuri sana na ndugu yangu, na pia ni shemeji yangu. Si mnajua tu kwa nini tunasema hivyo? Ni shemeji yangu humo tu. So Waislamu, mimi sitaki kuchukua muda mrefu, Your Excellency the Deputy Governor. Kuna vitu ambavyo Fadhili ameguzia na wale kina Gibe na viongozi wote wale ambao wako hapa. Maneno ya identification card. Na Bwana DC, nataka tuchukue hii fursa tukurudishie shukrani, uambie County Commissioner na ofisi yake wote. Walikuja pale Al-Rahma, wakaenda Bondeni na wakahakikisha kwamba registration ya ID inafanyika. Sisi tunashukuru kama jamii ya Waislamu hapa Nakuru. Na pia tunashukuru Rais kwa sababu unajua hii nchi kuna watu ambao walikuwa wanaona kama sisi ni wageni. Sasa mimi nimezaliwa hapa Salgaa. Huyu Fadhili ametoka hapa Bondeni, mwingine amezaliwa hapa Bondeni. Kwenda kwa ID unaulizwa umetoka wapi? Sijui mama yako alikuzalia hospitali gani? Wewe unatakia nini mahali nimezaliwa bwana? So sisi tunashukuru Rais. There is no more discrimination. Tukienda pale patia sisi ID. Na sisi bwana county representative wa county commissioner, ule mtu ambaye ataitisha vijana wetu atawaambia sijui enda lete sijui. Unasikia kuna kitu inaitwa verification ya birth certificate. Kama mtu amezaliwa sijui amezaliwa Mandera, amezaliwa sijui Nairobi, unaambiwa verification. Sasa mimi sikuambia mama yangu mahali atanizaa. Mimi nimejipata Nakuru. So sisi maneno ya verification hatutaki kusikia. Kama birth certificate, kama Kenya kuna birth certificate mbili, si ni moja? Hakuna birth certificate ya Uganda. So birth certificate ya mtu ya Kericho, ya mtu ya Mombasa, ya mtu ya Nakuru ni same. Sisi hatutaki kusikia maneno ya verification. Vijana wetu na wasichana wetu wapatiwe ID. Ile kitu tu ningependa kusema, Your Excellency the Deputy Governor, ambia governor wetu sisi tunampenda sana. Hii nafasi ya bunge mimi nimepata ni governor yetu ndiye alinipatia, na sisi tunaendelea kumshukuru kama jamii. Vile Fadhili amesema kuna board, nafasi mingi tumepatiwa kwa Enterprise Fund, kwa pale kwa City Board, kwa hospitali, hata kuna kijana yetu hapa Saidi hapo kwa hospitali. So na mimi nilifundishwa kitu moja na mzazi yangu. Mtu akisema ukiomba kitu kwanza unasema asante. Sisi tunashukuru sana. So na si ati tumetosheka, bado tunataka zaidi. Ndio tunaomba, bado tunataka zaidi. Wakati tulikuwa hapa, Fadhili alisema ya kwamba 2022 wakati tulikuwa tumekaa hapa, kuna nafasi Fadhili amesahau kusema ya County Public Service Board.
Yes.
Governor alituahidi. Tafadhali, bado sisi tuko na watu ambayo wanahitimu na wanaweza, na sisi tunajua June, ikifika June hapa Waziri Kuria, sisi tunajua wote kama sita wanaenda.
Waambie tunajua June wanaenda.
Tuko na information, tumefanya ukarabati na tumefanya investigation, tunajua wanaenda. Mtupatie nafasi moja. We have been discriminated kwa mambo ya wafanyikazi kama sisi Waislamu hapa Nakuru for a very long time.
Tafadhali mkitupatia ndugu yetu mmoja ama dada yetu akae kwa hiyo board, sisi hata hatuwezi ongea na nyinyi. Sisi tunanyonga tu ule mtu mashati, anaandika watoto wetu kazi. Ya mwisho nikimalizia, kuna nafasi moja, kuna imamu wa Naivasha saa zote ananikumbusha. Kuna mochari pia iko Naivasha na hakuna Muislamu ambayo anasaidia wale maiti yetu ikiletwa pale. Na nyinyi mnajua Naivasha it's a highway. Na anytime accident ikifanyika hapo, mwili ya Muislamu inapelekwa Naivasha hospital. So tafadhali mkitupatia mtu mwingine hapo akae kwa hospitali, sisi tutashukuru. Ya mwisho, Bwana Chairman Faiz, chairman wetu, sisi tunawashukuru sana. Mimi nataka mupigie Faiz, Fadhili na viongozi wote makofi tafadhali. Sisi Waislamu, sisi tukiungana, wallahi hakuna kitu itasimama mbele yetu. Sisi Waislamu tukiungana hapa Nakuru, hakuna kitu itasimama mbele yetu. Tutapita na hawa. Tushikane, tukae pamoja. Sisi unajua watu wanasema oh, sijui kuna Wasomali, sijui kuna Waswahili. Sisi tunajua la ilaha illa Allah. Sisi hawatujui mambo mengine. Nyinyi mtuache. Nyinyi msiseme ati sijui kuna Wasomali, kuna Sisi tukienda msikitini sisi tunasujudu pamoja. Mtu ya bondeni hapo hapa, Msomali hapo hapa, mtu hata mpita njia hapo hapa next. Sisi tunasujudu pamoja. So sisi maneno ya kusema sijui wasoma, hapana, sisi ni watu moja na sisi tutaendelea pamoja. Tushikanishe tafadhali, na ndugu yangu hapa Fadhili, muendelee kutushikanisha na mimi nikisaidiana na nyinyi tutafanya kazi pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Shukran sana.
إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ladies and gentlemen, our fellow brothers and believers from both religions, that is the Islam and also Christianity, who are in the house today. I greet you in the best of greetings, that is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My greetings in a very simple translation means may peace be upon you. As we go on, I'm just looking at the clock right now, and we're just 2 or 3 minutes away from the adhan, that is the call to our prayer and also breaking our fast. Think I will quickly